Mguso wako Bwana, mguso wako, mguso wako Bwana ndani yetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu, mguso wako Bwana, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako ndani yake, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako ndani, mguso wako. Nahitaji mguso wako Bwana, nahitaji mguso wako, nahitaji mguso wako jioni ya leo. Nisitoke kama nilivyoingia, nisitoke kama nilivyoingia. Nahitaji unihudumie tena jioni ya leo, jioni ya leo. Ndio, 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 nahitaji matengenezo mapya mbele zako Bwana. Nahitaji unifanye upya, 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 upya. Nahitaji unifanye upya, nahitaji unifanye upya, nahitaji uniinue upya, nahitaji unitengeneze upya, nahitaji uniinue upya, nahitaji uniinue upya, uniinue upya, uniinue upya, uniinue upya, uniinue upya, ufanye upya ndani yangu. Aterebosia mandarabasia rikina mandarabatimanda rikokoria mandarabasia rabasia manda ridimanderebosia. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Mwambie Bwana tena, mwambie Bwana tena, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu niinue tena, ndani yangu nifanye upya, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, uniinue jioni ya leo, unitengeneze kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako inenayo mema inene ndani yangu, inipe ukurasa mwingine, inipe ukurasa mwingine, inipe ukurasa mwingine. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, inipe ukurasa mwingine, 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 inipe ukurasa mwingine. Kamwambie Yesu asante, mwambie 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 asante Bwana. Asante kwa sababu jioni ya leo nahitaji kutoka si kama nilivyoingia. Nahitaji unitengeneze, nahitaji unitengeneze, nahitaji unitengeneze, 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 unitengeneze. Kamwambie Bwana asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Yes, yes. Uweza wako Bwana mahali hapa na neema yako, uwezo wako mahali hapa na neema yako, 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 na neema yako. Yes, yes. Mwambie asante. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. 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 Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mshukuru Mungu kutupa nafasi tena jioni ya leo tukajifunze neno la Bwana. Kutupa nafasi jioni ya leo tukajifunze neno la Bwana. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 5 2025. Tarehe 7 mwezi wa 5 2025. Kichwa cha somo cha siku ya leo andika. Ni sehemu ya tatu ya somo letu, jifunze uaminifu kwenye mfumo wa utumishi. Jifunze uaminifu. Jifunze uaminifu kwenye mfumo wa utumishi. Jifunze. Jifunze ni sehemu ya tatu ya somo, jifunze uaminifu kwenye mfumo wa utumishi. Na bado tumekaa kwenye kitabu chetu cha Yeremia ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza na wa pili. Tumepitia sana hizi siku mbili. Leo tutasogea kidogo, mama mtumishi utasogea hadi ule mstari wa 4. Utasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nataka tupitie leo na ile mistari mitatu, mtatu wa tatu na wa 4 kwenye kipengele hichi.
Yeremia sura ya 5.
Ndio, mstari wa kwanza hadi ule wa 4.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Ndio.
Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitasamehe mji huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa pili. Na wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika waapa kwa uongo. E Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu? Ungewapiga, lakini hawakuhuzunika. Umewakomesha, lakini wamekataa kurudiwa.
Ndio.
Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi.
Okay.
Mstari wa 4. Ndipo nikasema, hakika hawa ni maskini, ni wajinga hao, maana hawajui njia ya Bwana, wala hukumu ya Mungu wao.
Amen. Kwa hiyo leo tutakaa kidogo kwenye ile mstari ya pale chini ule wa 3 na wa 4, kwa sababu kwenye mfumo wa utumishi, kwenye uaminifu kwenye mfumo wa utumishi, na kipengele tutachojaribu kugusia leo ni kipengele cha utakatifu. Tutagusia kwenye kipengele cha utakatifu. Tutagusia kwenye mabano pale unaandika utakatifu, kwenye mabano pale unaandika utakatifu. Utajiuliza kwa nini uaminifu na utakatifu? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa nini mfumo? Kwa sababu utumishi hauundwi na kitu kimoja. Utumishi hauundwi na kitu kimoja. Na hata tunapoangalia kwenye swala la uaminifu na tunapoangalia kwenye kipengele cha utakatifu, hasa kwenye swala la utumishi, maana utakatifu nimesema umegawika katika makundi tofauti tofauti. Sehemu ya pili nilijaribu kugusia, sio ndivyo wapendwa wangu? Kwa hiyo utakatifu unaweza ukatokana na nafasi ya mtu. Upo utakatifu wa Mungu kutokana na nafasi ya mtu ambayo inasababisha mtu awe mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia kwenye kile kitabu cha tulipokuwa tunaangalia ile mstari wa 4 na wa 5, utaona anajaribu kuzungumza na hawa watu ambao kuna mambo yanatokea kwao lakini hawajiulizi, sio tu kwa sababu ya uaminifu, lakini ndani yao moja kitu walichopungua Ni kwa sababu mambo yanayotokea ndani ya maisha yao hawayafuatilii wala kuyaulizia. Anasema, e Bwana, macho yako je hayaangalii uaminifu? Umewapiga lakini hawakuhuzunika. Umewapiga lakini hawakuhuzunika. Lakini hawakuhuzunika. Umewakomesha lakini hawakukataa kurudiwa. Kupigwa ni kitu kingine, kupita kwenye njia ngumu ni kitu kingine, na kujua kwa nini unapita ni kitu kingine. Narudia tena, unaweza ukawa unapita kwenye mazingira magumu na usijue kwamba sababu ni uaminifu, sababu ni utakatifu, na ukajikuta unapita. Na sio kila kipindi kigumu unachopita ni kwa sababu ni shetani anakupikisha, ili inawezekana ikawa ni Mungu anayekupitisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hufikiri kila mabaya yanayotokea au mambo magumu yanayotokea kwao au yanayoshindana na maisha yao. Yapo matatizo unajikuta unamaliza hili na kuja lingine, hujamaliza unataka kulimalizia hili imeinuka lingine, na huelewi kwa nini. Unafika mahali unafikiri kwamba ni shetani anaachilia, lakini kumbe ni Mungu anaachilia na wewe. Haleluya. Kuna wakati Mungu anahitaji kushughulika na watu ili kuleta kwenye nafasi yao. Narudia tena, Mungu anapotafuta nafasi ya kwako aliyokupa, ataanza kutengeneza vitu vitavyosababisha urudi kwenye nafasi yako. Urudi kwenye nafasi yako. Kwa Mungu anaweza akakutafuta na asikuone. Kwa nini? Kwa sababu umekaa mbali na mazingira anayoyataka. Na ghafla ndani yako Mungu anapotaka kukurudisha lazima atafute sababu itayokurudisha. Na moja ya sababu ambayo wanadamu hurudi ni maumivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, anasema hivi, wakati anawakomesha, anawaadhibu, wao waliendelea kufanya yale yale, wala hawakurudi. Kwa lugha nyingine, hawakutambua kama ni Mungu ambaye anapambana nao. Haleluya. Lakini jambo la pili nasema, aliamua kuwaangamiza, kuwapunguza, kuwakomesha, kuwapunguza, lakini hakiwa sababu ya wao kuacha wanachokifanya. Kumbuka, ninachozungumzia leo, tulipita kwenye utumishi, si ndivyo? Tukagusia kidogo, lakini tukaangalia utumishi na uaminifu. Lakini leo ni utumishi kwenye kipengele cha utakatifu, sawa? Tunaangalia kutoka kwenye kona ya uaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutembea na Mungu kitu kingine, lakini Mungu kukubali ni jambo jingine. Unaweza ukatembea na Mungu asikukubali. Unaweza ukatembea na Mungu na asikukubali. Na kwenye kipengele hichi watu wengi wanaweza wakawa wamepitia vitu vya namna hii. Watu wengi huwa wanafika mahali wanaanza kumwomba Mungu, kwa nini napita hapa? Na Mungu amenyamaza. Unamwambia Mungu basi fanya kitu, Mungu amenyamaza. Unamwambia Mungu sasa inakuwaje, kwa nini mimi nimeokoka kabisa na nimekubali kukutumikia, lakini mbona napita njia ambayo kwa kweli sio njia ambayo umeahidi, lakini kwa nini napita? Unajaribu kukemea kwa sababu hujaona Mungu akikujibu, unaanza kukemea uone labda shetani ataachilia. Utaanza kuona ni shetani labda ameshikilia, na unaona kabisa unakemea, hakuna kinachotokea. Kwa sababu kwa jinsi ya kawaida ni vitu vigumu sana, kwa jinsi ya kimwili vinahitaji msaada wa Mungu kuvielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia Mungu anasema, kwa nini Mungu haoni? Watu wanapofikiri wanateseka, Mungu haoni. Mungu anaona. Lakini kuna nini anachotafuta? Inawezekana unatafuta utakatifu, inawezekana unatafuta uaminifu, lakini kutoka kwenye kona ipi? Shida sio uaminifu, shida sio utakatifu, lakini unatoka kwenye kona ipi? Na kama huyo mtu Anatafuta utakatifu na haelewi anatafuta kutoka kwenye kona ipi. Wewe utakatifu hauwezi kuwa utakatifu. Haleluya. Maana utakatifu ni lazima uwe na mlengo wa utakatifu. Ngoja tuangalie kile kitabu cha Mithali. Mithali ile sura ya Mithali, tuangalie ile sura ya 29 ule mstari wa 18. 29 mstari wa 18. 29 mstari wa 18. Biblia inasemaje? Inasema namna hii, inasema namna hii: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Anasema pasipo maono, pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Napenda kutumia Biblia hili kwenye neno hili kwa sababu hii inaelezea kidogo. Hii tafsiri ya ulimwengu mpya inaelezea kidogo kwa namna ya kueleweka. Kule anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, lakini tuangalie inasemaje. Tuangalie kwenye Biblia inasemaje kwenye mistari hiyo hiyo, mstari huo huo. Okay. Anasemaje kwenye kitabu hichi? Anasema hivi, anasema hii, maana pasipo na maono watu hujiachilia. Pasipo na maono watu wanajiachilia. Wanafanya nini? Lakini wenye furaha ni wale wanaoishi kwa sheria. Wenye furaha ni wale wanaoishi kwa sheria. Kule anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Manake hakuna kitu kinachokupa mipaka. Haleluya. Kwa unajikuta ghafla kile unachokiona unakifanya kwa sababu unaona umepata nafasi ya kukifanya. Na ndio maana unaweza ukajitakasa, lakini hauwezi kuwa safi. Inategemea unajitakasa kwa ajili ya nini? Unajitakasa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nafasi gani? Haleluya. Haleluya. Kuja jaribu namna hii. Nijaribu namna hii. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 7 na wa 8. Jaribu namna hii kwa sababu tuko kwenye utakatifu, kwenye kona ya utumishi. Twende hapo, inasemaje? Baraka.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 7.
Ndio, na 8.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Okay.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu.
Huruma, punguza mic sauti.
Tarudia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Okay. Okay. Hivi nikuulize swali. Anaposema jitakaseni, mkaribieni Mungu nao atawakaribia. Unaelewa? Mkaribieni Mungu nao atafanya nini? Anasema jitakaseni. Unaelewa? Maana yake kila step ya hatua ya kumkaribia Mungu kuna step ya kujitakasa. Unaweza ukatamani kumkaribia Mungu kwa step unayotaka wewe, yeye atapunguza spidi. Ni kwa sababu kuna matengenezo ya kabla ya kumkaribia na kiwango cha matengenezo kabla ya kumkaribia. Maana amesema ukinikaribia nafanya nini? Atakukaribia. Kwa kama umekanyaga hatua moja, kila hatua moja ina utakatifu wa kiwango chake na ina utakatifu unaotakiwa kule ndani. Unaweza ukajikuta ghafla unasema unakimbia, lakini yeye hakimbii kuja kwako. Usisahau hili, nimeanzia kuambia kila utakatifu na mlengo wake. Tunaelewana? Usije ukafikiri utakatifu wako ulionao kwenye ndoa unaweza ukakusaidia utakatifu wa Mungu kwenye ndoa au kwa watoto pamoja na Mungu unaweza ukakusaidia kwenye utumishi.
Unanielewa kweli? Utakatifu wako pamoja na Mungu kwenye biashara yako unaweza ukakusaidia kwenye kona ya utumishi. Hivi inawezekana? Unaweza ukasema okay, mimi kwenye familia yangu nimejitakasa kwa kweli, sifanyi kosa lolote. Kuna mazingira nimetengeneza kwa ajili ya familia, ni mtakatifu na Mungu, tuko sawa kabisa kwenye ngazi ya familia. Lakini tunapokuja kwenye ngazi nyingine unakuta haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na wewe tulipokuwa tunaanza, tulianza kupitia, tuliona kabisa. Tuliona kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 3, tukaangalia ile mistari mitano ya kwanza. Tukaangalia Musa alipopita kaona muujiza, alipoanza kusogea akasema kwenye kusikia sawa, lakini kwenye kukaribia ni kitu kingine. Haleluya. Unataka kukaribia? Jitakase. Vua viatu vyako kabisa, ni patakatifu. Yeshua amekaa na Mungu miaka 40, miaka 40, miaka 40 amekaa na Mungu akitumika chini ya mkono wa Musa. Lakini alipotakiwa kukaribia pa Bwana alimwambiaje? Vua viatu. Maana ni nini? Ni patakatifu kabisa. Kwa Yeshua kwa mtakatifu. Maana alijitakasa na akaongea na Mungu, akapewa maagizo na Mungu, akaaminiwa na Mungu. Lakini kuna mahali anatakiwa kusogea, kuna utakatifu mwingine kabisa. Haleluya. Utarudia ule mstari wa 8, mstari wa 8, mstari wa 8. Kuna vitu pale vimeorodheshwa. Kuna vitu vimeorodheshwa katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Unasemaje?
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Okay.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mkaribieni Mungu nao atakaribia. Itakaseni nini? Enyi? Unaelewa? Usome vizuri hiyo mistari. Anaposema mkaribieni Mungu ni kitu kingine na kuitakasa mikono yako ni kitu kingine. Sawa? Sogea. Sogea. Sogea.
na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Simama. Amesema baada ya kumkaribia unahitaji uitakase mikono yako. Jambo lingine anasemaje? Anasema uende ukautakase moyo wako. Hivi sijui unaelewa? Unaweza ukatakasa moyo wako na usitakase mikono yako kwa mujibu wa maandiko, sio hivyo? Unaweza ukaombea mipango yako na usijiombee wewe. Unaweza ukaomba mipango ya Mungu kwako, lakini usiombe, ukaomba mipango mizuri ya Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, na usiombe wewe mtekeleza mipango uwe kwenye kiwango cha ile mipango ambayo Mungu anataka, au utakatifu wa mipango Mungu anayoitaka. Na ndio maana unapogusa kwenye eneo hili lazima uangalie vizuri sana. Na ndio maana watu wengi wanakimbia sana, wanafikiri Mungu anawakimbilia kwa spidi wanayoenda. Kumbe spidi wanayoenda wanakimbia peke yao. Wanasoma kwenye maandiko, wanasema, amesema ukimkaribia Mungu sana atakukaribia. Lazima ujiulize, na yeye anakukaribia. Sio swala la kukimbia, ni swala unayemkimbilia naye anakuja anakimbia. Maana unaweza ukawa unakimbia peke yako. Na tunapoangalia kwenye kona ya utumishi, tunahitaji kuangalia kanuni zake vizuri na kuzizingatia, hasa kwenye masuala ya utakatifu. Hasa kwenye masuala ya utakatifu. Hakuna kitu kibaya na hasara sana kuingia kwenye wokovu, kwanza kutembea kwenye wokovu bila kujua kwa nini Mungu amekupa nafasi ya wokovu. Ni hasara na ni kibaya sana. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kuangalia, jaribu tu akualike nyumbani kwako mtu, akualike nyumbani kwako, hata kama ni mtoto wako, akuite nyumbani, ufike kule ukae kama toi, usiwe na kitu cha kufanya. Hata kama ni mtoto wako mpendwa, baada ya muda mtaanza kugombana. Kuna mtu ananielewa kweli?
Amina, amina.
Ka mwezi wa kwanza, Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wewe ni kula, kuoga, kulala. Kadiri siku zinavyoenda, upendo unaanza kupungua. Haleluya. Kadiri siku zinavyoenda, kuna siku anakuambia hivi huwezi kutoka kuzunguka huko nje. Kuna siku anakuambia kwa kweli hujachoka bila kazi. Maana kuna mahali atavumilia atashindwa. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Nimesema ni hasara ukiingia kwenye wokovu, tafuta kitu cha kufanya. Mwambie Mungu, niambie natakiwa nifanye nini? Kwa sababu haijalishi Yesu ana upendo wa omega, ana upendo usio na sababu, lakini anautoa kwa sababu. Nasikia nilichosema? Mara mwingine anafikiri kwa sababu Mungu anatoa upendo usio na sababu wa omega, basi upendo wake anatoa pasipo sababu. Anatoa kwa sababu. Anatoa kwa sababu. Angalia, ukiangalia kwenye maisha yetu utaona kabisa neema anayoachilia watu. Angekuwa anaachilia kila mmoja, asingeweka sheria za kuokoka, asingeweka sheria za kubatizwa, asingeweka sheria zingine za kuanza kutengeneza toba. Haleluya. Angeweka uponyaji wake huru kabisa, lakini ametunga sheria kwa ajili ya uponyaji wake. Tuliangalia kwenye kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna sheria ya hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa maana sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anawaambia kuna sheria ya uzima, lakini kuna sheria ya dhambi na mauti. Ukizama ndani hauhukumiwi, usipozama unahukumiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimesema usije ukatumia fursa ya upendo wa agape wa Mungu kwa sababu anatoa, ukafikiri anatoa pasipo sababu. Lazima ukumbuke. Lazima ukumbuke. Utaniuliza kwa nini nasisitiza hapo? Kwa sababu watu wengi wanapomfuata Mungu wanafikiri Mungu anafanya kama kichaa, anatoa mambo yake mradi unaomba. Kama namna hii hata wachawi wao wanaomba, hata wezi wanapoenda kuiba wanamwambia Mungu nisaidie. Unakutana na kahaba mmoja anamwomba Mungu aende akafanya ukahaba apate hela. Lakini maandiko yanasema usipeleke sadaka mali ya kahaba kwenye madhabahu. Haleluya. Inafananishwa na mshahara wa mbwa, hautakiwi kwenda kwenye madhabahu. Utamkuta kahaba anaenda. Na kwa ujinga wake akifanikiwa kufanya uzinzi na kuharibu, anafikiri kwamba ni Mungu amemfanikisha, kumbe ni shetani amemfanikisha. Anamwambia asante Mungu umenifanikisha, kumbe ni shetani amemfanikisha. Huja kutana na mtu mjinga amefanya uovu, anamshukuru Mungu kwa sababu dhambi yake haijaonekana kwa watu wengi. Anamshukuru Mungu kwa sababu dhambi yake imefichika. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Umaifikiria namna hii? Kwa sababu tunapozungumzia utakatifu wa Mungu kwa jinsi ya eneo na namna Mungu anavyotaka kujidhihirisha kwa mtu kwa jinsi ya eneo, hiki ni kitu ambacho ni lazima uweze kukitafakari kwa umakini sana. Okay. Nikikuuliza huwa unaomba toba, sio ndivyo mpendo wangu? Unafanya nini? Unaomba toba. Unaomba nini? Unayajua makosa unayoombea toba. Biblia inasema itakaseni mikono ninyi mnaojua wenye dhambi. Itakaseni mikono enyi wenye nini? Ujue kwamba una dhambi kwanza. Hii ni kanuni na sheria ya toba. Haijalishi naomba kwa ajili ya mtu mwingine, lazima ubebe sehemu ya kosa lake na uone una sehemu ya hatia pamoja naye, ndiyo toba inaweza kwenda. Sasa wewe unasema naomba toba, lakini haujajihesabia kwamba mwenye dhambi, alafu unaomba toba.
Hiyo toba inawezaje kukubalika mbele za Mungu kama hiyo toba ndani yako, dhambi yako hauwezi kuiona kwa wazi? Toba maana yake acha, geuka. Haleluya. Kuna mifumo miwili ya toba. Mfumo mmoja wa toba ni pamoja na kuomba maombi ya kujutia, ya kutambua kosa lako na kuacha kufanya hilo kosa unataka kulifanya. Sasa kama unachukulia kwa namna mwanzo ulivyokuwa unachukulia kwamba mradi ukienda toba pasipo malengo, pasipo mwongozo, pasipo kuelewa, mradi ni toba itaenda, haiwezekani kwenda. Na ndio maana unajaribu kutaka kumshawishi Mungu asogee kwenye maisha yako. Ukikaa kwenye nafasi yako, sio kazi yako kumshawishi Mungu, ni kazi ya Mungu kuja kwako. Haleluya. Sio kazi yako kumshawishi Mungu, ni kazi ya Mungu kuja kwako ukiwa kwenye nafasi yako. Ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu. Kwa nini tunatafuta ushawishi? Ni kwa sababu kuna sifa tumeipoteza. Kuna mahali hatukai kwenye nafasi zetu. Kuna mahali hatusimami kwenye nafasi zetu. Kuna mahali hatutembei kwenye nafasi zetu. Kuna mahali hatusimami kwenye nafasi zetu. Na ndio maana tunamshawishi Mungu. Ukiangalia hili jambo huwa linawatesa watu wengi sana. Anafika mahali anajiuliza swali, nifanye nini ili Mungu aje? Hata tukiwa kwenye maombi. Usifikiri kila ambaye anaomba analia ni kwa sababu ndani yake ana mzigo. Kuna mwingine anaomba analia, anatafuta ushawishi kwa Mungu. Haleluya. Kuna watu anabeba sadaka kweli mbele za Mungu, lakini amebeba sadaka kwa jinsi ya kumshawishi Mungu, kwa jinsi ya namna ya kumwonga Mungu avutiwe na sadaka yake na sio moyo wake au toba yake. Haleluya. Tena ni mambo ambayo mtu ni lazima aanze kuyatengeneza ndani, si mambo yanayojitokeza tu. Ni lazima aanze kujua, aanze kutambua na kuanza kushughulika, kuanza kuona amemwita Mungu kwa ajili ya nini. Sio ameingia tu kwenye wokovu, lakini kuna kusudi la Mungu ndani yake ambalo limesababisha wokovu uanze kutembea kwenye maisha yake, kwa sababu wokovu sio mpango wa mtu, ni mpango wa Mungu. Haleluya. Hata tukiita ni neema ya Mungu, hiyo neema haitembei kila mtu. Kama neema ingekuwa inatembea kwa kila mtu, kwa nini neema ikamwacha Esau ikaenda kumpata Yakobo? Umejiuliza namna hii? Neema hiyo hiyo ikamwacha ndugu yake, ikaenda kuangukia kwa ndugu yake mwingine. Wote kwenye maombi Isaka aliomba pamoja, lakini watoto ndani alitoka mwingine amekataliwa na Bwana, mwingine amekubaliwa. Hivi ninavyosema, hata Malaki sura ya kwanza inaeleza ile mistari ya kwanza 10 inaeleza wazi kabisa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia, na milima yake nitaifanya kwa ukiwa, atajenga mimi nitabomoa. Amekataliwa, hajafanya zuri wala baya. Na ndio maana unatakiwa uangalie. Msisitizo wa somo hili kwenye upande wa utumishi ni upande wa uangalifu sana kwenye nafasi hiyo. Nilikwambia hakuna utumishi, hakuna wokovu. Ukitaka uwepo wokovu lazima uwepo utumishi. Haleluya. Lazima uwepo utumishi. Lazima uwepo utumishi. Na ndio maana ni lazima utambue kosa. Kule tumeangalia wazi, anasema wamekomeshwa, lakini hawa watu wenyewe hawajali. Wanaadhibiwa, hawajali. Kwa nini hawajali? Kawakague vizuri. Haleluya. Sasa kama wewe unaomba toba usizozijua, wewe unatubu, unatubu tu, unatubu tu, unatubu tu, unatubu tu, unatubu tu, unatubu tu. Unaomba toba, unatubu, unatubu, watu usiovijua unatubu, wala utafuti kuvijua. Unajua kuna wakati mwingine tunatembea namna hii, unaomba, mwambie Mungu nisaidie, unaomba Mungu nisaidie, Mungu natubu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu sana. Lakini kama ndani yako hujui uchafu wako, hiyo toba yako haina maana yoyote. Jaribu tena. Umejiuliza namna hii, fikiria wewe unaenda kufua, alafu kufua nguo, alafu wewe ni kipofu.
Unafikiri nguo zitang'aa kwa sababu wewe una nguvu sana za kufua? Zitang'aa kwa sababu utakuwa umejihakikisha umezishika nguo? Au kwa sababu una sabuni? Ndipo utaelewa nini maana ya macho. Haleluya. Nimejaribu kukupa mfano, maana ninapozungumzia kwenye kona hii unaweza usinielewe. Najaribu kukupa mifano mingi uweze kuanza kuelewa namna kuvuka mahali. Maana kuna wengine wanaweza kujikuta wana vikwazo ambavyo hata hawavijui. Na wanahisi Mungu amewaacha, amewasahau. Kwa nini? Kwa sababu unakutana na mtu ambaye kwenye hatua ya kwanza walitembea na Mungu vizuri kabisa. Ile hatua ya kwanza ilikuwa na utakatifu wake. Yuko kwenye hatua ya tatu anategemea utakatifu wa hatua ya kwanza. Kuna mtu amenielewa?
Amina.
Uko kwenye hatua ya tatu. Hata kwenye utumishi, sawa eh? Umemsogelea Mungu hatua tatu, alafu unategemea utakatifu wa kwako wa hatua ya kwanza ulipokuwa unaanza kuamini. Kuna utofauti. Mtoto mwenye miaka 7 anaweza kuoga mwenyewe, sawa? Na mwenye miaka 15 anaweza kuoga mwenyewe. Na mwenye miaka 20 anaweza kuoga mwenyewe. Lakini kujitakasa kwao ni tofauti. Haleluya. Kwa sababu utakatifu unaweza kukusaidia kukupa hatua nyingine ya kiroho. Utakatifu, hatua ya utakatifu inaweza kukupa hatua yako nyingine ya kiroho. Ya kiroho. Ya kiroho. Ya kiroho. Hatua nyingine ya kiroho. Kama utakatifu ulionao ndani yako haujaenda hatua nyingine, basi uwe na uhakika kabisa kuna shida itatokea. Ngoja tuangalie Wakorintho wa kwanza ile sura, Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Mwanangu amesema, anasema haraka haraka hata sisikii. Ngoja nitasema taratibu sasa. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11 na wa 12. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeabatirisha mambo ya kitoto. Utanielewa tu mpaka hapo uelewe, ndio nitatoka. Mpaka uelewe, mpaka uelewe, mpaka uelewe, mpaka uelewe, mpaka uelewe. Unakumbuka ule mfano niliokutolea? Nikamwambia mtoto wa miaka 7 anajiogesha, sio hivyo? Mtoto wa miaka 15 anajiogesha na wa 25 anajiogesha. Hawa wote wanaoga na wote wanasema wametakata, sio hivyo? Sasa nitakuuliza swali. Wewe mama mwenye miaka 40, mwenye miaka 30, wakaja wote watatu wakasema nimeoga, utafikiri nini juu yao? Atapokuambia nimetakata miaka 7, unasemaje? Utaanza kucheka kwanza eti? Lakini yuko serious ametakata. Umeibeba wazo lako ulilokuwa nalo ulipokuwa mchanga, ulipokuwa unajitakasa kwa Mungu, au ulipoanza utumishi wako, au ulipoanza kusaka na kumtumikia Mungu, namna ulivyokuwa unajitakasa, alafu katika kiwango hicho hicho unatembea miaka 10, miaka 2, kwa sababu kama ni mwaka mmoja kiroho ni muda mrefu sana, muda mrefu sana. Ingalau kwa kila wiki unatakiwa na mabadiliko makubwa. Sasa kwa mwaka mzima umeangalia namna unavyojitakasa. Haleluya.
Amina.
Narudia tena. Umeifikiria vipaumbele vyako kwenye kujitakasa? Sio swala kujitakasa tu. Kuna vipaumbele vinavyokuthibitisha Ya kuwa umejitakasa. Maana unapotaka kujitakasa utajiuliza swali la kwanza, najitakasa kwa ajili ya nani na ninataka kwenda wapi? Ili iweje? Kama hujawahi jiuliza maswali hayo, jiandikie humo ndani mwenyewe. Unajitakasa kwa ajili ya nani na unataka kwenda wapi? Kwenda wapi maana unataka kwenye hatua ipi? Okay. Unajitakasa kwa ajili ya nani? Unataka kwenda wapi? Ili iweje? Umeikaa kwenye maombi yako kaanza kujiuliza hivyo maswali hayo matatu kabla hujaanza kujitakasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kutoa mifano ambayo utanielewa. Sasa kama wewe unajitakasa, hujui kwa ajili ya nani na hujui ili nini kitokee. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili iweje? Ili iweje? Sio kujitakasa, ili iweje? Kwa ajili ya nani? Ili iweje? Kwa ajili ya nani? Sio nimejitakasa tu, lakini ili iweje? Ili iweje? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Eh? Kwa ajili ya nani? Haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya nani? Nitakuuliza swali. Nani amepata nafasi ya kuomba maombi ya utakaso? Nyosha mkono. Uliyepata nafasi kuomba maombi ujitakase. Nyosha mkono. Okay. Sawa. Nitakuuliza. Nitakuuliza wewe. Huwa unajitakasa kwa ajili ya nani? Eh? Toa sauti. Toa sauti. Anajitakasa kwa ajili ya Mungu. Sio ndivyo? Umeikaa na kujadili namna ambavyo huyo Mungu anavyokutazama, mwenendo wako. Umeikaa kujiangalia mwenendo ulionao ndio Mungu anaoutazama kwako. Watu wengi wanasema rehema za Bwana, rehema za Bwana. Sio kwamba Mungu ni kipofu, anaona hata sasa, anaona. Anaona hata sasa. Lakini shida ni moja. Ukisema kwa ajili ya Mungu, sawa. Sawa. Kwani mtu anaoga ili weje? Si aonekane? Anaoga ili asitoe harufu, aondoe uchafu wake ili aonekane. Umeiangalia ukawa na mtazamo huu, jicho la Mungu linaloona, unajitakasa kwa ajili ya Mungu ambaye anaona, hakuna kilichofichika ndani yake. Pote mbali wewe uvae mawani ambao kwamba vitu vingine unavipotezea kama vionekani kwako. Lakini haimaanishi Mungu hawezi kuona, kwa sababu kama unajitakasa kwa ajili uonekane mbele za Mungu, nini kinatokea? Maana Mungu, wewe unayejitakasa lazima uanze kuangalia anayekuona. Avutiki. Sasa unakuta unajitakasa lakini hauzingatii yeye anaenda, unaenda kujionyesha kwake. Tauliza swali lile. Umaifika mahali ukajiuliza swali, Baada ya kujitakasa ukamuuliza Roho Mtakatifu kwamba je, niko sawa? Maana wewe ni viwango vya utakatifu. Niko sawa? Nani aliyekuambia ukate maombi ya kujitakasa? Kwanza kujitakasa inaweza ikawa sheria ya kwako, sawa? Lakini anayekuthibitishia ndiye anayetakiwa kukuhakikishia kwamba uko sawa. Haleluya. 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 Wanaongozwa na Roho Mungu. Sasa umeitembea kwa jinsi hii uanze kuona taratibu. Ni kama kitu chepesi sana, lakini si chepesi kwa namna hiyo. Sinakumbuka nikwambieje? Unaweza kupata nafasi ya kutembea na Mungu, lakini bahati mbaya sana, mimi sijui utakuwa unatembea kwa umbali gani, lakini mtakuwa mnatembea pamoja. Maana amesema ukinikaribia nitakukaribia. Kwa hatua uliokuwa umemkaribia naye anatembea nayo hiyo. Lakini nimekwambia kibali mbele za Mungu ni kitu kingine. Haleluya. Kibali mbele za Mungu ni kitu kingine. Tunaweza tukahimizana utakatifu hasa kwenye ngazi hii tunayoendelea nayo utumishi, lakini hatuwezi kuangalia kwa jinsi hii. Maana tukiangalia kwa jinsi hii, hatuangalii tu namna hii, lakini tunaangalia mshikamano kati ya mtu na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sogea kidogo kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili, ile sura ya 16 mstari wa 9. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili ile sura ya 16 mstari wa 9. Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Tena mtumishi.
Nasoma. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Aha. Okay. Inatosha. Anasema macho ya Mungu hayanyamazi, yanakimbia ili akaonyeshe nguvu zake kwa kina nani? Wanaotafuta ukamilifu wa kumsogelea yeye. Haleluya. Kwa hiyo macho ya Bwana yanakimbia kimbia duniani kufanya nini? Ili akajionyeshe kwamba ni mtakatifu kwa wanaogoma kujitakasa. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, unaposema nataka hiki, anakata hiki. Unapotarajia amani, anaweza kaondoa amani, kwa sababu anachokitafuta uanze kushtuka huko ndani. Sasa sisi hatujitafakari. Yaani sisi kwa kweli sijui nisemeje, sawa sawa na ule mnyama mwingine. Yaani unaweza ukamwakia akaenda kujiogesha kwenye matope na akatoka akaona yuko sawa. Tunamfahamu eti? Anaitwa hivi? Hana shida yeye, hana shida. Sasa kama wewe unajitakasa, hauzingatii utakatifu wako ili ukasimame mbele za Mungu kwenye nafasi hii ya utumishi, alafu nategemea huyo Mungu atajidhihirisha kwako. Angalia, kwa sababu Mungu anasema wazi hapa kwamba inawezekana kabisa asionyeshe uwezo wake kwa mtu. Kwa nini? Kwa sababu anapoona huyu mtu hawi mkamilifu, haendi kwa jinsi anavyotaka yeye. Haleluya. Basi anafanyaje? Hawezi kuonyesha nguvu zake. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukavipoteza kwa sababu ya kupoteza sifa ya maandalizi yako binafsi. Sifa ya maandalizi yako binafsi. Hiyo sifa itakusaidia. Hiyo sifa itakupa nafasi nyingine. Hiyo sifa itakusaidia na kukupa nafasi nyingine. Kwa Mungu, sio kwa watu. Watu wengi wanatafuta upendeleo kwa watu. Hapana, tunahitaji kwa Mungu. Sasa unataka Mungu aonyeshe uwezo wake kwako. Okay? Mna umbali gani?
Haleluya. Haleluya. Niliwahi kuambia kwamba unajua hata kama ndugu yako mnapendana sana, akiwa mbali upendo unakwisha, imani inaisha. Si ndio? Niliwahi kuambia hiyo, nakumbuka. Piganeni simu tu, wazima wazima. Mioyo yenu itakuwa na mashaka daima wote. Kila mmoja anaisha, huyu kama yuko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufikiria kwa umakini. Kama unajua alichokuitia, anza kujitakasa sawasawa na alivyokuita. Tafuta utakatifu sawasawa na alivyokuita. Tafuta utakatifu sawasawa na alivyokuita. Usitafute utakatifu sawasawa na unavyotaka wewe. Tafuta utakatifu sawasawa na alivyokuita. Sawasawa na alivyokuita. Kwa sababu hahitaji muonekano unaotaka wewe, anahitaji muonekano anaotaka yeye. Sio mbaya siku moja unapojitakasa unamuuliza Mungu tayari. Akikwambia bado unaendelea. Akisema tayari unatoka kwenye chumba cha maombi. Sasa wanangu hapa anaanza kujiuliza swali. Sasa akisema bado siku nzima kazi zangu itakuwaje? Bwana ukajikuta umejitakasa alafu amesema bado. Umejitakasa akasema bado. Umejitakasa akasema bado, unakuta jua linaenda tu. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 ule mstari wa 26. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akitumikia Baba atamheshimu. Ukimtumikia anapokuwa yeye, yani ile sifa na heshima anayostahili ndio sifa utaipata. Lakini ukimtumikia atakuheshimu. Siku moja ukipata nafasi nenda kaangalie, maana kuna wengine haelewi. Nenda kwenye Biblia yako katazame, kuna utumishi wa Yeremia na utumishi wa Ezekieli ni tofauti. Sawa? Kuna utumishi wa Yohana, kuna utumishi wa Yohana mwingine Mbatizaji. Ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Nenda kaangalie utumishi wako umeitwa kwa mchepuo gani. Usilalamike, ndio upendo wa Mungu kwako. Sawa mpendo wangu, ndio upendo. Kwani kazi ya waganga wa kienyeji na kazi ya utumishi bora ipi? Kazi ya ulevi, kutumikia ulevi na utumishi bora upi?
Bora utumishi.
Na lazima tulinganishe wapendwa, ili kuchagua. Ili kuchagua. Sasa haya yanasababisha muweze kudumaa kiroho na kuhakikisha ndani yenu mnakuwa wakavu. Kwa nini? Kwa sababu kile mnachotaka cha Mungu cha ziada, ile sapota ya Mungu mnayoitaka hamuipati. Unajua kwa nini? Hapa. Kwa sababu hapa ndipo anapoonyesha kabisa atakusapoti mambo ya kiroho sawa sawa na hatua ya kwako. Anakusapoti sawa na hatua yako. Kwa lugha hii, unapoingia kwenye maombi ya vita, atakusapoti sawa na hatua hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anapojidhihirisha, anapoona unasogea, ile hatua moja ataachilia sawa sawa na hatua ulionayo. Hatua ulionayo. Okay. Kuna mtu anajitakasa ili aweze kumtumikia Mungu Shetani asipate sababu ya kumshambulia. Sio ndivyo? Asipate mashtaka. Natubu, natubu asije akapata shetani mashtaka. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Kuna mtu hatendi dhambi fulani kwa sababu anajua kabisa akitenda kuna tatizo litatokea. Unaelewa? Lakini sio tu Mungu ndiye anayeyataka. Unakutana na mtu anaoga kwa sababu anaogopa magonjwa. Kuna siku anasahau kuoga. Haleluya. Kwa sababu anajua kabisa maisha yake ni meusi. Kwa hata akiingia na uchafu, blanketi ni nyeusi na yeye ni mweusi, hakuna shida. Kwani kuna shida gani? Blanketi kufua baada ya miezi 6, mwaka mzima. Kule ndani ni kuchafu kweli kweli. Kwani ingia nao hakuna shida. Kwa matatizo gani? Sina lala wewe. Kwani kuna mwingine analala? Ukitaka kuangalia nenda mwanjio, kakae wanavyochagua kina mama mashuka na mablanketi. Utaelewa. Ambia nyeusi. Hakuna rangi ambayo hata kama sio nyeusi sana lakini iwe na rangi nyeusi nyeusi.
Haiwezekani.
Ngoja, mmoja amesema haiwezekani. Nataka niulize swali, mnijibu wote. Mwenye shuka jeupe nyumbani anyoshe mkono. Linatumika? Unakuta lipo lakini lina bajeti kali
La mgeni.
la mgeni. Sasa kama la mgeni hilo sio la kwako, sasa tunalitumia mara nyingi zaidi. Hivi umeona kwa nini nimezungumza namna hii? Kwa sababu maisha yetu yenyewe yalivyokaa, tuna wasiwasi na mambo mengi sana. Yaani mtu anaposema mimi sio mkamilifu, anamaanisha yeye hawezi kuachana na dhambi kabisa. Unaelewa tunatumia Kiswahili? Yaani kutenda dhambi kwake haiwezekani kuto kutenda. Yaani ni lazima atende dhambi kwa sababu ni sehemu ya maisha yake. Sasa si ndicho wokovu unaosema, si ndicho Mungu anachosema. Sisi tunaposema sisi ni wenye dhambi, maana yake tuchukue option, tuchukue hatua ya kuondoa dhambi moja baada ya nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaondoa dhambi ambazo tunajua kabisa watu wanaweza wakatukosoa wokovu wetu. Lakini kuna dhambi ziko ndani yetu, wapendwa wetu, watu hawazijui, lakini zipo ndani. Watu hawazijui, lakini kule ndani ni kuchafu kweli. Maamuzi. Hivi unajua kwamba kila maamuzi anayofanya mtu ambayo yako kinyume na kusudi la wito wake ni dhambi mbele za Mungu? Maamuzi anayoyafanya yaliyo kinyume na kusudi la Mungu la wito wake, hayo maamuzi ni dhambi mbele za Mungu. So nakumbuka pasipo sheria, eh? Pasipo nini? Sasa kama unataka kuvuka mahali, lazima uhakikishe unazingatia hayo. Kama unataka kuvuka. Lakini kama hutaki kuvuka, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Utaandika kile kitabu cha Ezekieli sura ya 22 ule mstari wa 30 na 31. 30 na 31. 30 na 31. Ezekieli 22 mstari wa 30 na 31. Aha. Imepatikana? Biblia inasemaje mahali pale? Nitasoma. Biblia inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayeitengeneza boma na kusimamisha mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto na kwa hasira yangu, nami nimeileta njia yao kwenye juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Nasema hivi, mtu anaweza akajitakasa kwa malengo yake. Kuna mtu anajitakasa kwa sababu anajua yeye anatakiwa kuwa mtakatifu kama mtumishi. Narudia tena. Kuna mtu anajitakasa ili kuonekana yeye ni mtumishi kwake mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa ni sare ya utumishi utakatifu. Si tuna sare za kwaya? Zipo sare za kwaya. Sasa ndio hivyo wapendwa wangu. Lakini kuna sare za utumishi ambayo ni utakatifu pia. Umeikaa namna hii ukaanza kuchukulia utakatifu kwenye utumishi wako kama ndio vazi la kwako unalostahili kuvaa, ambalo watu wanaweza kukutambulisha kama vile dokta anavyoingia lazima awe na magloves, lakini asisahau nguo nyeupe. Sasa ndio hivyo. Umeiangalia kwako. Unaposimama kama mtumishi una vazi gani? Angalia. Sio tu vazi, lakini vazi linawakilisha nafasi ya mtu. Vazi linawakilisha nafasi ya mtu. Sio tu vazi tu la utumishi, lakini linawakilisha nafasi ya mtu. Unaweza ukafika mahali ukatamani kujitambulisha kama mtumishi. Mungu akaukataa, shetani akaukataa, watu wakaukataa, wote wakaukataa. Kwani haiwezekani? Angalia vipaumbele vyako. Angalia, andika kile kitabu cha ile mistari lazima urudie sana kuiandika. Kile kitabu cha Warumi ile sura ya 14 mstari wa 17 na wa 18. Maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani. Sasa kama wewe ni mtumishi, uko huru kutembea unavyotaka, mradi huna sare, wewe ni mtumishi wa wapi? Ukitaka uangalie, mimi wahi nikuta na wewe inaweza kukukuta. Nunua nguo ambazo wengi wanapenda. Utakutana unaenda sehemu kumbe ni nguo ya kwaya. Ukivaa ukakaa kwenye kiti, wataposimamisha wanakwaya, wewe kaa, usisimame. Utakuta wanakuja kukukokota kukupeleka mbele. Iliwahi nikuta mimi. Nimetoka zangu nyumbani naenda dukani. Nimepiga suti yangu nyeusi na shati la orange. Kuna kwaya si imetoka Tukuyu huko kwa Mwanjelwa. Wamepiga wanaume suti hizo hizo na wanawake wamepiga za kike na mashati hayo ya dukani. Kwa nini sihesabiwe kama wanakwaya? Haleluya. Ilinikuta nilifanya kazi kujichomoa. Maana nakuta wanaongea na mimi, wananiongelesha kama ni mwenzao, wakati mimi sio mwenzao. Mimi naenda kupanda daladala. Ilikuwa kashishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa kwaya, sare ya kwaya, wewe sio mwanakwaya. Wakati wanasema wanakwaya wapite mbele, utapita na utaimba, hakuna atakayekuuliza. Wazee atakuuliza. Umenielewa nilichosema? Nasema zipo kanuni za utumishi. Moja ya kanuni ya utumishi ni malengo ya utakatifu kwa ajili ya utumishi. Malengo ya utakatifu kwa ajili ya utumishi, ili usije ukakataliwa kwenye nafasi ya utumishi. Usije ukakataliwa kwenye nafasi ya utumishi. Sasa unaweza ukaandikiwa kuwa mtumishi na shetani akakuzuia usitumike. Si tuliangalia kule kwenye Zekaria, eh?
Kwenye somo lililopita tuliangalia kwenye Zekaria. Shetani hata kuacha salama. Kuna watu wanapata matatizo kila siku, lakini ukiangalia sababu ya matatizo yao, Mungu anasema sukuma kidogo utakatifu, kwa sababu kila unapokaa ulipokwamia hapo hapo ndio sababu ya shetani kushughulika na wewe, na Mungu anamsaidia shetani kushughulika na wewe, kwa sababu na yeye anajitahidi kukuambia nini cha kufanya. Ngoja nikwambie anafanyaje Mungu? Yaani anagusa ili uelewe kwamba sababu ya maumivu haya ni hapa sijatengeneza. Unaelewa?
Kwa hiyo naye Mungu
Sasa nafanyaje? Ngoja nikuulize swali. Unakutana na mtoto ambaye ameugua kwa ajili ya uchafu. Sawa? Au unaona mtoto ni mchafu, anaumwa, unamwogesha anagoma. Unafanyaje? Unafanyaje? Utamlazimisha tu kumwogesha au ataoga kwa fimbo?
kwa fimbo kabisa.
Sasa kwa nini Mungu asifanye hivyo kwako kama mtoto wake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako itengenezee mtazamo mpya. Itengenezee mtazamo mpya. Unaweza ukawa mwaminifu, lakini kama utakatifu ni tatizo kwako, hasa wa mlengo huu. Na leo nakwambia usiwe na utakatifu wa kuvurunda. Yaani natubu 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 natubu, hauelewi unatubu kwa ajili ya nini, ili kitokee nini, na unataka kufanya nini. Haleluya. Tunapoenda sehemu tunachaguaga na nguo, hatuogi tu peke yake, tunachagua na nguo zitazofaa tunakoenda. Sasa ndivyo wapendwa wangu. Sasa wewe unaoga, unapooga hujui unataka, hauna kwa kwenda. Hii mradi unaoga tu, unaoga, ukioga sio unaenda kulala, sio unafanya nini? Nakwambia wewe ni mchafu kama wachafu wengine. Kama hauna maono na umakini kwenye utakatifu, basi huwezi kujua hatua za utakatifu. Kuna hatua za utakatifu zinakuja kwa sababu umeamua kuzingatia kwenye utakatifu. Kuna hatua za utakatifu, ukiamua kuzingatia kwenye utakatifu utaanza kuziona. Utaanza kuziona. Na ndio maana unakutana na kina Yoshua miaka 40 hakuna kitu. Angejua. Na inawezekana alipata hadithi, aliambiwa na Musa kwamba unajua niliposogea pale niliambiwa vua viatu vyako. Na yeye anaambiwa lile lile. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi jiandaa kwa ajili ya hiyo. Kwa nataka ubadilishe kimtazamo hiyo toba ulionayo. Sawa? Igawe toba katika mafungu tofauti. Ukitoka kuomba toba kwa Mungu kwa ajili ya utumishi, utapofika kwenye toba kwa ajili ya kazi yako, uwe na toba nyingine kwa ajili ya kazi yako. Haleluya. Kila toba ina maelekezo yake. Narudia. Kila toba ina maelekezo yake. Hakuna toba isiyo na maelekezo. Ili ile ya kwako isiyo na mafanikio haina maelekezo. Unaweza kukuta mtu ameanza kuoga, ameanzia kwenye miguu. Lakini ukiangalia kwenye Biblia anasemaje? Ili usije kachafua viungo vingine, anzia kwenye mikono yako. Haleluya. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Amesema kanuni ya pili kwenye moyo wako. Kanuni ya pili kwenye moyo wako. Sio unakimbia tu, kafuate zile kanuni. Unakukaribia Mungu, unakukaribia Mungu. Unaweza ukasema nakukaribia, yeye hakukaribii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila anayekukumbatia unamkumbatia eti? Simama. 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 Natamani tukapate nafasi kidogo, angalau dakika moja ya kuomba toba. Sasa wewe utajua pa kuanzia mwenyewe. Kama utaanzia kwenye somo hili, maana utaanza kumwomba Mungu kwenye somo hili, kwenye sehemu ya utumishi. Sawa? Na ukumbuke kabisa kuna hatua za kiutumishi hazisogei mbele kwa sababu ya utakatifu. Unaelewa?
Ukitaka kusogea nasema ni patakatifu, kaa pembeni kwanza. Unajua Mungu umesema huko hapa, umeniita, umenisema na mimi. Ambia ni sawa, lakini hapa ni patakatifu. Ni kweli nimekuita, ni kweli nimekuja kwa ajili yako, lakini vua viatu vyako. Nenda ndani yako kamwambie Bwana. Nenda kamwambie Bwana. Kaombe toba kwa ajili ya sehemu ya utumishi wako. Kaombe toba kwa ajili ya utumishi. Kaombe toba kwa ajili ya utumishi. Mwambie Mungu nirehemu. Nahitaji mama ufahamu mpya, maamuzi mapya, mtazamo mpya juu ya utumishi. Nahitaji ufahamu mpya. Nahitaji ufahamu mpya. Nahitaji ufahamu mpya kwa ajili ya utakatifu. Ninapokusogelea nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana. Fanya jambo ndani yangu, nipe ufahamu kwenye swala la utakatifu, nipe ufahamu kwenye swala la utakatifu, nipe neema ya kuondoka kwenye hatua niliyo nayo na kusogea kwenye hatua nyingine.
Nitakase kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Ajili ya mapenzi
Yes, yes, yes.
kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya mapenzi yako Yesu, kwa ajili ya mapenzi yako
Yes, yes. Ndio, ndio. Mwambie Bwana kwa ajili Mwambie nipe nafasi kuelewa.
jina la Yesu. Nakuomba
Nisaidie, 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 nisaidie.
toba na rehema
Nahitaji nafasi, nahitaji nafasi, nahitaji nafasi, nahitaji nafasi, nahitaji hatua, nahitaji hatua,
toba kwa ajili ya utumishi wako.
nahitaji hatua, nahitaji hatua, nahitaji kuinuka, nahitaji kuvuka hapa, nahitaji kuvuka hapa, nahitaji kusimama na wewe Bwana, nahitaji kusogea,
Yesu, naomba toba kwa ajili ya Yesu, naomba ya maisha yangu, Baba karabosheta
nahitaji kusogea,
yababosakaria botaya kwa mamlaka
nahitaji kusogea, nahitaji kusogea,
ninakuomba neema
nahitaji kusogea. Nisaidie maarifa, nisaidie maarifa, nisaidie Bwana maarifa, nisaidie maarifa kuvuka, nisaidie ndani yangu nikujue, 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 nisaidie rehema zako juu yangu. Oh, nitakase na nisaidie nijue namna kujitakasa.
Takase Bwana kwa damu yako thamani, nitakase Baba katika jina la Yesu, katika damu yako ya thamani Jehova. Yesu, takasa maisha yangu Baba, takasa
Damu ya Yesu ipite ndani yangu.
Baba, takasa
Damu ya Yesu ifanye jambo ndani yangu. Damu ya Yesu ifanye kitu ndani yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ndani yako, damu ya Yesu ndani yako. Oh, utakaswe kwenye ufahamu wako, kwenye lengo la utumishi, kwenye ufahamu wako. Katarabusia mandiribusa rina manda rakuburibusa. Ndio. Yes. Yes, yes. Yes. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingi, nafasi nyingi, nafasi ya matengenezo, nafasi ya matengenezo na wewe, nafasi nyingine, nafasi ya matengenezo na ufahamu kwenye hatua ya utakatifu, na ufahamu kwenye hatua ya utakatifu. Ndio, ndio, dakika kidogo. Yes, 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 yes. Ndio, ndio.